Kwamba huku jiji la Mwanza tuna shida ya maji. Sauti ile imesikika na Mheshimiwa Waziri Mkuu akanielekeza. Na mimi nimeingia tangu juzi, nimeingia usiku, usiku ule ule nilipita kwenye mitambo, na jana tulikuwa na kikao. Tukauliza MWAUWASA wanasema TANESCO. Ukiuliza TANESCO wanasema MWAUWASA. Wanatupiana mipira. Tulifanya kikao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baina ya TANESCO na baina ya Wizara ya Maji kwa maana ya MWAUWASA pamoja na EWURA ili tuweze kujua mzizi wa fitina. Ficha maradhi kifo kitamuumbua. Uwezo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwetu sisi ni utekelezaji. Tulikuja na tukazungumza kwa kina, kweli tatizo lipo kwa TANESCO, tatizo lipo, na kwenye MWAUWASA pia tatizo lipo. Tukasema hakujawahi kutokea watu wanalumbana yakaonekana mafanikio kwa jamii, lakini watu wanaokaa pamoja na kusuluhisha changamoto iliyopo, basi mafanikio yatapatikana. Baada ya kikao kile, hatua zilizochukua, nikafanya ziara katika mtambo wa Capri Point, mitambo ikawa inafanya kazi. Tukaenda Butimba, mitambo inafanya kazi. Lakini niliwaambia ndugu zangu wa MWAUWASA, mimi nilitakiwa niwe bungeni. Tupo katika kipindi cha bajeti, nyinyi mpo. Serikali imeshatimiza wajibu wake. Moja ya changamoto huko nyuma, tulikuwa na chanzo kimoja tu cha Capri Point ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Mkapaza sauti mkasema kuna haja ya ujenzi wa chanzo kingine. Chanzo hiki hakitoshi. Jiji la Mwanza lina watu wengi na mahitaji ni makubwa. Mheshimiwa Rais wenu kipenzi chenu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa zaidi ya bilioni 70 juu ya ujenzi wa chanzo kingine cha Butimba. Mradi umekamilika, leo unazalisha lita zaidi ya milioni 48. Hatuna kisingizio. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Nyamagana, wana Ilemela na wana Kirumba, ni kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha. Tulifika kule juu na katibu mkuu wangu, maji hakuna kwenye tenki. Nikamwambia kwa nini, kuna sababu gani maji hakuna? Hana maelezo. Nikamwambia haya, twende eneo la tenki la lita milioni 13. Tumefika katika tenki lile, maji yanapotea, maji yanavuja kwa kiwango kikubwa kuliko maji yanayokuja kwa wananchi. Inakuwaje wananchi wakose huduma alafu maji yanapotea kwa kiwango hichi? Namuuliza technical manager ambaye yeye ndio msimamizi wa mambo yote ya ufundi. Pale maji yanapotea mengi, wanaweka mawe, wanaweka mawe. Katibu mkuu akalivugua, maji yanapotea mengi. Namuuliza kwa nini hapo una changamoto ya fedha au uzembe? Ananiambia ni uzembe. Sasa nataka niseme, unaweza ukampenda sana mtoto wako, lakini akiumwa ukienda kwa daktari, daktari anasema ili apone anatakiwa apige kristapeni, ingawa inauma. Hawa lazima tuwapige kristapeni MWAUWASA. Nimemsimamisha mmoja mmoja, nikawaambia nyinyi jukumu lenu ni kusimamia hii taasisi. Dhamana ya kutoa huduma ya maji imepewa Wizara ya Maji. Ndio maana kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa maji, kuna naibu waziri wa maji na naibu katibu mkuu wa maji. Mheshimiwa Rais akaona hatuwezi kufanya kazi peke yetu, ndio zikaanzishwa taasisi. Ukija Mwanza kuna MWAUWASA, ukienda zako Kigoma kuna KUWASA, ukienda zako Arusha kuna AUSA, ukienda Dar es Salaam kuna DAWASA, kila mkoa. Sasa nyinyi mmepewa hili jukumu la kutoa hii huduma, na wauliza mmoja mmoja, hebu simama, jitambulishe, unaridhika na huduma inayotolewa na MWAUWASA? Anasema siridhiki. Kwa kwanza. Haya, wewe unaridhika? Anasema siridhiki. Wote pale hawaridhiki. Sasa nikasema kama nyinyi hamridhiki na huduma mnayotolewa, mwananchi je, ataridhika? Nani ambaye anayetakiwa kutoa huduma hiyo? Ni sisi. Mnalipwa mishahara, tunalipwa. Mnadai, hatudai. Kwa nini hamfanyi kazi? Kwa nini mnabembelezana? Kuna watu leo, vijana wenu, watoto wenu mmewasomesha, wengine wamebaki na vyeti wanashinda maskani, hawana ajira. Kuna watu wamepewa ajira, hawataki kufanya kazi.
Nataka niwaambie ndugu zangu, sina lugha nyingine ambayo nitakaweza kuzungumza. Lugha ambayo nataka kuizungumza, maamuzi ambayo hayajawahi kufanyika, nasema tutayafanya. Na hapa narudia kuyazungumza. Uongozi wowote ambao unaitwa MWAUWASA, uongozi wowote anaojiona ni kiongozi katika MWAUWASA, wote tumewasimamisha. Hapa tutaanza upya. Kiangalia mafundi wamejaa rushwa. Nataka kuunganishiwa maji mpaka utoe kidogo dogo, haiwezekani. Unamuuliza DSS, watu wameunganishwa, wameomba kuunganishiwa maji. Wapo wateja wangapi wameomba kuunganishiwa maji? Hawajui. Haiwezekani. Sina mashaka. Tumewaambia tamko nimelitoa hili mchana na nimeshaeleza. Baada ya maelezo haya, kila mmoja aondoke ofisini. Tutaleta watu wapya watafanya kazi na huduma itapatikana kwa wananchi wetu.